So no, mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Kabla hujasikia ya rohoni mwa Abby Chams, msanii huyu wa Bongo Flava, msanii wa pop kutoka Tanzania. Kwanza inatakiwa ujue kwamba ni kwa nini ameamua kufunguka ya moyoni juu ya Paula na sababu kubwa zilizomfanya Paula awe maarufu. Ameeleza kabisa hapo kwenye maelezo yake, lakini natakiwa ujue kwamba sababu kubwa ilianzia kule Marioo ambapo waliingia mtafaruku baada ya Marioo kufanya ngoma na Alikiba, ngoma ambayo mwanzoni alikuwa amefanya na Abby Chams na Abby Chams hakupata credit na aliondolewa kwenye ile nyimbo, na ndio sababu kubwa ambapo ilipoanzia pia kati ya kutokuelewana kati ya Abby Chams pamoja na Paula, kwa sababu Paula kuna interview aliyohojiwa kuhusiana na Abby Chams alisema amfahamu kwamba amfahamu Abby Chams na kuuliza kwani Abby Chams ni nani? Ambapo tunafahamu wote Abby Chams ni msanii wa Bongo Flava, msanii wa kike na msanii ambaye anaimba vizuri sana. Sasa unaweza kumsikiliza hapa Abby Chams anavyoongea ya moyoni.
So no, mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
Pia ieleweke kwamba Abby Chams hajaanza yeye mwenyewe tu kuanza kumuongelea Paula, but alikuwa na wasaa wa kuchat na mashabiki zake kwenye Instagram yake na watu wakawa wanamuuliza maswali mbalimbali. Kwa hiyo mmoja ya shabiki ndiye aliuliza swali kuhusiana na Paula, ndipo akaamua kujibu. Na kama umemsikiza vizuri, ni mtu ambaye anasema kwamba asingependa kumuongelea ongelea mtu na vitu kama hivyo, ni vizuri akamuuliza kuhusiana na kazi zake, lakini kwa sababu amemuuliza hiyo swali akaamua kujibu. Yes.
Nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini.
Hili ni pigo kali kwa sababu Paula yeye alisema amjui Abby Chams na ajui Abby Chams ni nani, lakini Abby Chams naye anasema kwamba haoni umuhimu kumuongelea mtu ambaye hajui hata kazi yake ni nini, ila tu ana trend mjini kwa sababu ya kudate ama kutoka kimapenzi na mwanaume fulani. Kwa hiyo hilo ni pigo kali sana. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.